Chini ya anwani tukizungumzia kwamba leo tutakuwa na masala mawili ambayo masala hayo tunazungumzia alqalbi wallisan, tunazungumzia moyo kadhalika na ulimi, na vitu viwili hivyo ndo vinamfasiri mwanadamu afasirike kwamba yeye ni nani kwa mambo hayo mawili. Na mtu hafasiriwi au na mtu hatafsiriki kwa umbile lake ai kwa sura yake, lakini mwanadamu anafasiriwa na anatambulika kwa vitu hivi viwili. Cha kwanza ni alqalb wal lisan. Kwa hivyo na sisi tukasema ni vizuri basi tukakumbushana na haya masala mawili ambayo Mwenyezi Mungu kayazungumzia, na moyo umezungumziwa sehemu nyingi sana katika Qur'ani. Kadhalika Qur'ani imeurudia rudia kuutaja moyo. Kwa nini Mwenyezi Mungu adili na moyo mara nyingi? Kwa nini Mwenyezi Mungu ashughulike na moyo mwanadamu? Kwa sababu moyo mwanadamu ndo kijiwe kikubwa au ndo senta kubwa ya mawasiliano yako yote. Kwa mambo yote yanayofanyika ya mwanadamu, senta yake ni nini? Ni moyo. Mambo yetu, matendo yetu tunayafanya, tunashughulika na mambo yetu, lakini yote hayo yanakusanyika, yanaenda kukaa au kuketi sehemu moja ambayo ni sehemu ya moyo. Kwa hivyo na sisi tukakusudia kuzungumzia moyo, alqalbun salim, amradhu salim. Kuna moyo ambao kwamba wenye maradhi, lakini vile vile kuna moyo ambao kwamba wenye kusalimika. Sasa ndugu yangu Muislamu, unaweza ukajifanyia taftishi, unaweza ukajifanyia utafiti wewe mwenyewe kwamba moyo wangu ni katika moyo amradhul qulub, amradhul marid, ni alqalbun marid, ai ni katika alqalbun salim. Moyo wangu ni moyo wenye maradhi au moyo wangu ni moyo uliosalimika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad dhara'na kathiran minal jinn wal ins lahumul qulub fahum la yafqahun, hakika wataingizwa wengi sana majini na wanadamu katika moto. Kwa nini waingizwa wengi sana katika moto wanadamu pamoja na majini? Ni kwa sababu ya nini? Moyo umeshindwa kutekeleza yale ulioamrishwa. Moyo kuna masala umeamrishwa ufanye, lakini tukawa ni watu ambao kwamba hatujatekeleza hayo. Nyoyo zikawa ni nyoyo ambazo hazijatekeleza yale ambayo kwamba yameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, na mtu huhukumiwa katika moto, mtu hupata raha sehemu ya starehe peponi ni kwa sababu ya moyo. Angalia mtu aloshirikishwa pepo, mtu alopata pepo, ai mtu alopelekewa motoni ni kwa sababu ya nini? Ni moyo umeangaliwa, moyo ulifanya jambo gani? Kwa hivyo watu tujikite sana kuchunga moyo. Moyo amrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika vile vile na aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulimi na kuzungumzia ulimi, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida, hakika wale ambao mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi semeni maneno yaliyo ya sawa, semeni maneno ya ukweli. Nini hapo? Ni ulimi unaamrishwa useme maneno ya ukweli, lakini hivi leo ulimi hausemi ya ukweli, ulimi unasema urongo. Moyo kadhalika umeacha ya kufanya, ulimi umeacha ya kuzungumza. Angalia, ndo pale sasa ulimi unasababisha wewe unaenda motoni, ulimi unasababisha unahukumiwa moto na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika na moyo vile vile umesababisha umehukumiwa moto. Kadhalika vile vile, ndugu yangu Muislamu, aloamurika na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na akajua moyo wangu inatakiwa ufanye kitu gani, na akaamurika na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu moyo utakuwa ni alqalbun salim, moyo uliosalimika.
Kwa hivyo ni jinsi gani kila mmoja afanye wikayatul qalbi, afanye kinga ya moyo wake, afanye kukinga moyo wake. Na kinga ya moyo wako ni kujizuia yale ambayo ametukataza Mwenyezi Mungu kuyafanya, usiyafanye. Yale ambayo ameamurisha Mwenyezi Mungu kuyafanya, jikite kuyafanya na kuyatekeleza. Hapo moyo wako utakuwa ni wenye kusalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema alqalbu salim, moyo uliosalimika, alqalbu tahir, moyo ulio tahara, alqalbu munib, moyo ambao kwamba ni wenye kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nyoyo zetu tuzizoeshe kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kufanya jambo, angalia hili jambo ninalolifanya, je, Mwenyezi Mungu aliridhia? Jambo hili ninalolitekeleza Mtume analiridhia ai haliridhii? Na kama haliridhii Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi usilifanye jambo kama hilo. Lakini vile vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru fi qulubikum. Angalia, Mtume ni hodari wa maneno. Mtume Muhammad hakuwa mbali na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzungumzia moyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu hatizami ila suwarikum, katika nyuso zenu. Usijipambe katika kupamba uso, anza kupamba moyo, kwamba moyo ukiupamba moyo katika yale ameamrisha Mwenyezi Mungu utakuwa na manufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anakosa sharafu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vitu viwili. Mwanadamu anakosa thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vitu viwili, alqalbi wal lisan. Lakini angalie walioruzukiwa pepo ni kwa sababu ya vitu viwili, ni moyo na ulimi. Ima ni moyo ulifanya au ni ulimi ulitekeleza, pata pepo. Kwa hivyo na sisi Mtume akasema Mwenyezi Mungu ashughuliki na nyuso zetu, walakin yanzuru fi kulubikum, hakika Mwenyezi Mungu hutizama katika nyoyo zetu. Moyo wako je, umethibiti? Umethibiti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na kama moyo wako uko vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, endelee kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, endelee kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, endelee ya kufanya yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma amara Allahu bi shay'in illa wa fihi min almasalih. Ukiona jambo Mwenyezi Mungu kaliamurisha, basi ujue jambo hilo lina manufaa sana na sisi. Wama naha an shay'in illa wa fihi min almafasid. Na ukiona jambo limekatazwa sana, limekemewa sana sisi, na haya tunayasema alqalbi wal ukiitumia vibaya utakusababishia matatizo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi ukiutumia vibaya.